Mambo bado yanazidi kuwa mazito zaidi kwa upande wa Vanessa Mdee, lakini pia ukweli juu ya kile ambacho Mange Kimambi ameweza kukifichua kuhusiana na ndoa ya Jux pamoja na Priscilla, mazito yanazidi kutokea. Hii vita inaonekana kuwa kubwa zaidi, lakini kubwa kuliko kile ambacho Mange ameweza kutuwekea wazi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, lakini pia mpango kazi wa Vanessa Mdee na vitu kama hivyo. Yote nitakuweka wazi hapo uweze kufahamu kile ambacho kimeweza kuzungumzwa, lakini naona kabisa kwamba huenda Jux akawa ni mtu fulani hivi ambaye atakuwa hana bahati kwenye masuala ya mahusiano, ijapokuwa unaona katika hili Vanessa ni kama vile ndo anamuingilia sana Jux, lakini ndio hivyo tena maamuzi yake. I don't know kuna kipi hasa ambacho kimeweza kumfanya mpaka akamfikiria zaidi Jux wakati yeye ndiye ambaye aliweza kumkataa Jux na sio Jux ambaye alimwacha Vanessa Mdee. So kuna kitu hapa cha kujifunza, lakini yote kwa yote, ngoja nikupe hii update kuhusiana na kile ambacho ameweza kusema Mange Kimambi, lakini point ya msingi naomba nikukumbushe mdau wangu kwamba hapa ndo mahali sahihi ambapo utakuwa unapata updates nyingi zaidi. Kwa hiyo cha kufanya ni kutumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Ukicheck chini ya hii video hapo utaona kuna neno limeandikwa subscribe, ufanye kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kitazama katika hii video. Lakini nikwambie tu kweli kwamba hii vita huenda ikawa ni nzito zaidi ya vile ambavyo watu wanafikiria, japokuwa inaendelea chini chini sana, lakini bado mambo ni mazito sana. Sasa ikiwa ni muda mfupi tu tangu Jux ameweza kufunga ndoa na Priscilla, of course tunafahamu ilikuwa ni 2025 ambapo Jux aliweza kuingia kwenye ndoa na Priscy, mambo yameweza kuibuka. Achana na tetesi nyingine za pembeni zinazomhusu Jux kuhusiana na ndoa yake na Priscilla, lakini hapa tunazungumzia swala la sakata la Vanessa Mdee pamoja na Jux na kile ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi. Kwanza kabisa tunafahamu kwamba ambaye alimwacha mwenzake kati ya Vanessa pamoja na Jux ni Vanessa mwenyewe. Jux alilalamika sana, akaimba sana, lakini bado ngome ilikuwa ngumu. Vanessa akaona bwana Rotimi ndiye mwanaume ambaye alideserve kuwa kwenye maisha yake, lakini pia ni mwanaume wa ndoto zake. So wamekaa kwenye mahusiano mpaka sasa hivi ambapo tunaona ili sakata linavyozidi kuendelea. Sasa mapya ndo amekuja kuibuka, ambapo moja ya kitu ambacho Mange Kimambi ameweza kukiandika na kinaonekana kina serious ndani yake ni kuhusiana na mpango kazi ambao Vanessa sasa hivi yuko nao. Kwanza kabisa natakiwa ufahamu kwamba mahusiano yake pamoja na Rotimi hayako vizuri mpaka sasa hivi kiasi kwamba mambo ni mazito. Na kama unakuwa unanifuatilia vizuri, basi utakuwa unakumbuka kile ambacho niweza kukuletea hapo kuhusiana na kile ambacho Vanessa aliweza kutusanua kuhusiana na kwamba ni siri juu ya kile ambacho Rotimi amekuwa akikifanya kwa muda mrefu zaidi. Ukipitia kwenye channel yetu hapa ya Bongo Vibe utaweza kuipata hiyo video na utaweza kuitazama, lakini hayo yote inaonekana kwamba Vanessa ameyavumilia kwa muda mrefu zaidi. Sasa naona amechoka, isije kaa ni noma kwa upande wake. Kwa hiyo mwisho wa siku akaona nilikuwa na Jux alikuwa ananipenda sana na vitu kama hivyo, ijapokuwa yuko in love sasa hivi, lakini naweza nikajaribu. Sasa kibaya zaidi ni kwamba Jux hawezi kurudi kwa Vanessa, ila inasemekana Vanessa Mdee amepanga kila mkakati kuhakikisha kwamba anafanya kila awezalo anarudiana na Jux. Sasa ana watoto na Rotimi, lakini pia Jux yuko na mtoto na huyu bebi wake kwa maana ya Priscilla. Sasa itakuwaje kwaje Jux kuachana na Priscilla? Maana hii vita inaonekana kuwa ni kubwa zaidi, lakini Priscilla itabidi tu ajiandae. Kwa mujibu wa Mange Kimambi, anamshauri tu Priscilla kwamba itabidi ajiandae kisaikolojia, lakini pia wakawe wakijua kabisa kwamba anytime vita inaweza ikaerupt, kwa sababu Vanessa Mdee hana masiara katika hili na anaonekana yuko serious sana kurudisha penzi lake ambalo alilipoteza yeye mwenyewe kwa mikono yake. Ni noma sana, lakini pia naona kama vile hii vita Vanessa anajitafutia tu mabaya, kwa sababu all in all kufanikisha ni ngumu. Tayari Jux kashafunga ndoa na Priscilla, kwa hiyo anaweza akawa na jaribu kutafuta namna ambayo baadaye inaweza ikamfanya akaja kujutia yeye mwenyewe katika maisha yake na hawezi kumpata Jux by any means. Maybe kuna namna ambayo yeye anajua kwamba akiingilia katika tobo fulani anaweza akampata Jux, lakini yote kwa yote nadhani makosa yana Vanessa mwenyewe. Kwa upande wako, comment yako ni ipi kuhusiana na hiki? Unadhani hii vita Vanessa anaenda kuishinda kweli ya kuhakikisha kwamba anawachanisha Jux pamoja na Priscy then anamchukua yeye Jux, au unadhani kwamba angekaa tu pembeni ili mwisho siku awaache Jux aendelee kuenjoy na maisha yake pamoja na mpenzi wake? Tuambie kwenye comment section hapo chini hii video, lakini mimi mzidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates katika video zijazo.